Yesu alikuja kwa wote wenye mwili ili aweze kuwapa maisha mapya na tumaini jipya. Sasa pengine kuna wale wengine ambao muda huu wanapita kwenye changamoto, lakini familia zao haziko kwenye mlengo huu wa kumuona Yesu kama njia ya msaada kwao. Wewe kulingana na yale ambayo umeyapitia, unaweza ukamtia moyo kwa misingi gani ambayo unasema kwamba huyu mtu nikimwambia hili neno anaweza akaelewa kitu gani ambacho kinaweza kikamsaidia katika maisha yake?
Mimi nasema hivi, yani hata ndugu wakutenge, wasio na ukaribu na wewe, lakini ukawa umekaa katika misingi ya Mungu, Mungu anasema hivi, hata wakikuacha wote, lakini mimi sitokuacha. Yani Mungu yupo pamoja na sisi, kwa sababu wasife tu moyo, aendelee kumuomba Mungu. Mungu anasema yani yeye anakuwa karibu na sisi, yani wakitutenga wote, lakini Mungu naamini yupo karibu na sisi, na Mungu ataendelea kutufariji. Yani ataendelea kutufariji hata kama ndugu akikuacha, marafiki wakakuona wewe hufai, lakini elewa rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Rafiki yani ambaye anajua kufariji, anajua kufariji na yani ni Yesu peke yake. Lakini mwanadamu yani anaweza akakufariji leo, kesho yake akakugeuka, akaanza tena kukuumiza moyo. Lakini Yesu anakufariji siku zote, anakupa moyo wa kusonga mbele siku zote. Lakini sio rafiki wa dunia hii. Marafiki wa dunia hii kwa kweli atakufariji leo, kesho kutwa yake anaanza tena kukuumiza moyo. Yaani mimi nimemuona rafiki wa kweli ni Yesu peke yake, ambaye anaweza kufariji watu, yani kumweka mtu katika kundi ambalo ni zuri. Ni Yesu peke yake, sio mtu mwingine wa dunia hii.
Okay, umetuambia kwa sasa unajishughulisha katika ujasiriamali, ni uite hivyo, ambao unaweza ukakidhi kwa namna moja ama nyingine katika maisha yako. Na sehemu ambayo umetutajia kwamba unafanya shughuli zako ni sehemu ambayo kwa kawaida tunajua kwamba ni sehemu ambayo ina changamoto.
Amen.
Umesema stendi waga kuna watu wa kila namna, kila rika, kila aina na kila jinsia na kila tabia.
Amina.
Unawezaje kuishi kwenye mazingira yale na ukaendelea kutunza wokovu wako ambao Yesu ameutengeneza ndani yako?
Amina. Yaani naamini hivi kweli pale kuna changamoto, tena changamoto ni kubwa. Lakini Mungu akiwa undani yako lazima Mungu atakupa. Yaani kwanza ukiwa na Mungu, yaani kwanza mambo hayo, kwanza hata kama mtu akikutamkia, yaani anaona kwamba anakutamkia kitu ambacho ni tofauti, yaani hata wewe ukielewi. Yaani pale unapo, yaani kikubwa unakuwa tu, yaani unasimama katika imani yako. Ukisoma Biblia Mungu anakuambia kwamba katika amri zake usizini, ukizini tu unakuwa unamkosea. Kwa hiyo unatakiwa unasimama katika neno. Mungu anasema hapa nikizini namkosea. Kwa hiyo hata kama mtu akija akaanza kukudanganya, na kweli pale kuna vishawishi vingi, lakini unatakiwa unasimama katika misingi yako. Unasema nisije nikamkosea Mungu. Maana ningemkosea Mungu yeye ndo kabaki rafiki yangu, kabaki kila kitu kwangu, halafu nikimkosea nitaenda kwa nani tena? Itakuwa ndo unabidi unakaa, yaani unasimama mbele za Mungu na Mungu ataendelea kukutetea na wala hautopata shida ya aina yoyote.
Sawa. Lakini hapo labda ni kuendelea kutia moyo na ujue jinsi ambavyo unaweza ukaishi katika mazingira hayo, pengine wewe ambao uko kwenye mazingira kama hayo na unaendelea kutunza wokovu wako. Zaburi sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza inasema, heri yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji. Sehemu ile ina watu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaposikia vitu ambavyo vina mkashifu juu ya Yesu, juu ya kupinga habari za mambo ya nini na nini, unapaswa ukae pembeni na watu, ujiweke mbali kidogo na wale ambao wanaenda katika misingi ambayo si ya kumuona Yesu katika maisha yao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ukiweka kusudi lako kwamba Yesu niongoze, japo nafanya biashara zangu kwa ajili ya hili na hili na hili, na katika hii kazi na kutolea haka yako na fungu la 10, Yesu atakutia nguvu. Dada yangu, tumalizie hapo, pengine una neno gani la mwisho kabisa katika kuhitimisha nalo hapa?
Mimi neno langu la mwisho, yani nitasema hivi, yani nawashangaa sana watu wanaomkataa Yesu. Yani nawashangaa kabisa kwa sababu mtu unapomkataa Yesu, kusema Yesu sijui, yani wanamkashifu Yesu. Yani mimi nawashangaa sana. Kwa sababu mtu kama unamkataa Yesu, mimi Mi naona unakataa maisha yako. Yaani kama unamkataa Yesu, mi naona unakataa maisha yako kabisa. Yaani unayakataa maisha yako. Mi naona tu yani Yesu ndio kila kitu. Yaani Yesu ndio mi naona yani ndio baba. Lakini huyu nani? Basi katika pito langu mimi nilisikia sauti hii moja tu ndio iliniambia kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Pale pale yani nilipata amani na faraja. Afu sauti ya pili nikaisikia kwamba ni Mungu, kwamba hapana, usifanye hivyo, Mungu yupo pamoja nao. Sasa angekuwa kwamba yule fulani ndio yuko kule, ningemsikia Bwana njoo kwangu mimi nitakusaidia, lakini sikusikia ile sauti, na nimekulia huko huko, nimesoma sijui hivyo vitu, lakini sikuisikia ile sauti ikinitetea. Nilisikia sauti ya moja tu ya mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, ndio nilimsikia. Kwa hiyo mimi nasema hivi, yani anayekataa Kristo anakataa maisha yake. Basi.
Sawa, mimi ni kushukuru kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuingia humu ndani na kuweza kutupa kile ambacho pengine imekuwa kama pito la maisha yako. Na moja kwa moja niseme Yesu anakupenda kwa sababu mpaka muda huu uko kwenye maisha ambayo ni akipendwa zaidi na watu wameshaanza kuona kama wa thamani. Ukiona mtu anaamua anagusa kwenye akaunti yake anafanya 1 2 3 kwa ajili yako, hii si yeye aliyejishuhudia nafsi yake kwamba afanye hivyo, bali ni Yesu ambaye ameona uthamani wako wewe ambaye ni kiumbe chake kwa ajili ya kukutetea na kukupa faraja katika maisha ya dunia. Sasa mimi mpaka muda huu niseme sina la ziada. Humu ndani ulikuwa nami Dennis Matayo, uendelee kubarikiwa. Bye bye.